Kilichokusababisha mpaka uibe ni nini wakati wewe bado ni mtoto mdogo sana? Hiyo tamaa ya wizi ulitoa wapi?
Yaani nijikuta tu sijui nilitamania nini ndo nikaenda kuchukua hela za watu.
Ehe, baada ya kuzichukua umeona matokeo yake? Matokeo yake ni nini?
Hasara tu.
Hasara ya nini?
Ndo kama hivyo nimekutwa.
Baada ya kukutwa?
Nikashtakiwa.
Kashtakiwa wapi? Maana bosi wako hajakupeleka polisi bado, umeshtakiwa wapi?
Yaani nimesemewa, kama wewe wamekwambia wewe ulinitafutia kazi.
Kwa hiyo wewe unajisikiaje sasa? Yaani kutokana na hicho toka ulivyoiba, mabosi wako wakagundua wewe ndio umewaibia na wakakurudisha walikokutoa hapa, na mimi mwenyewe toka jana nimekuwa mkali kwako na nimewaambia, yani mimi nawashinikiza wakupeleke polisi uende jela. Nikwambia yule dada mabegi yale pale, yule dada yuko Segerea sasa hivi. Kwa hiyo unajisikiaje sasa?
Jisikia vibaya sana.
Unajisikia vibaya sana. Kwani ulikuwa unajua wizi ni kitu kizuri?
Hapana.
Sasa kwa nini ujisikie vibaya wakati uliamua kuiba na unajua wizi sio kitu kizuri? Sasa kwa nini ujisikie vibaya sasa hivi?
Niliiba tu kwa bahati mbaya.
Hamna kuiba kwa bahati mbaya. Unafikiri kuiba ni bahati mbaya? Kichwani uliwaza. Kuna vitu uliwaza ukaona uchukue zile hela, sijui ulitaka ukazifanyie kitu gani. Lakini hayo mawazo yanayokupeleka kwenye wizi, mawazo yanakupeleka kwenye kusema uongo. Sawa? Mawazo yote yanakupeleka kufanya kitu ambacho hakitamfurahisha binadamu mwenzako, kama hivyo ulivyoiba, ni mawazo ya shetani. Wewe hujalelewa na vizuri kuelekezwa vitu ambavyo usifanye toka unakuwa nyumbani. Haujui kama wizi ni mbaya?
Najua.
Ulifundishwa na nani?
Nilikuwa nakaa na bibi. Nilikuwa nakaa na bibi.
Umekulia kwa bibi? Hujakuwa kwa wazazi wako? Kwa nini?
Wazazi wangu waliachana.
Wazazi wako walifanyaje?
Waliachana, walitengana.
Walitengana. Kwa hiyo wakitengana ndo
Baba yangu alinikataa. Kwa hiyo ndo nikawa na mama ndo akanipeleka kwa bibi.
Kwa hiyo ulienda kwa bibi ukiwa na umri gani?
Nilikuwa mdogo dogo tu. Sikumbuki, lakini nilikuwa mdogo.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Form 2.
Kwa nini umefika form 2? Kwa nini hukumaliza form 4?
Nilifeli mtihani wa taifa.
Sasa huko kwa bibi ulianza shule ukiwa kwa mama kwa bibi?
Kwa bibi.
Ulianza shule toka darasa la kwanza?
Chekechea.
Ukiwa kwa bibi. Kwa hiyo bibi ndo amekulea. Bibi yuko wapi?
Ifakara.
Yuko Ifakara mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anajua ulikuja huku? Nani alikwambia kuhusu habari za huku?
Kuna dada yangu mmoja hivi anakaa hapo ndo aliniambia sijui kuna kazi huku kwa Joyce Kiria. Ndo akanitafutia, ndo akanileta. Siku hiyo tulikuja wote, maki tulikuja wawili, mimi na mwenzangu. Mwenzangu alishaondokaga.
Alishaondoka kazini.
Ndo tulivyokuja huku ndo tukatafutiwa kazi.
Huyo mwenzako yeye ni nani?
Yaani yule mwenzangu yule, yule dadangu mimi yule. Sijui ni rafiki yake, sijui na rafiki yake ndo alimtafutia kazi.
Kwa hiyo na yeye alikuja hapa kituoni?
Tulikuja wote.
Lakini yeye alishindwa kumaliza mkataba. Akaondoka. Akaenda wapi?
Sijui sasa hivi yupo wapi, yupo mkoani huko sijui.
Mkoani. Kwa hiyo wewe ukabaki kazini, lakini sasa kilichokufanya mpaka ukatamani hela za watu nini? Ulikuwa umeamua vizuri, umebaki kazini unafanya kazi. Kwanza umelelewa na bibi, wazazi wako wameachana. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa upambanie maisha yako. Na ulikuwa umepata, umeanza vizuri, na mimi nawaelekeza vizuri. Sasa kwa nini hamfuati ushauri nao hapa?
Hadi kwenye mkataba tunasema unarekodiwa, ukiiba utakuja kuchukuliwa hatua za kisheria. Uogopi? Yaani hiyo uogopi kwamba nikiiba nitapelekwa kwenye vyombo vya sheria? Uogopi hicho kitu?
Naogopa.
Ungekuwa unaogopa usingechukua hela za watu. Sasa wewe ndio kwanza una miaka 19, unaanza tabia za wizi, utaishia wapi? Wewe unafikiri kwa maisha yako sasa hivi utaishia wapi? Kama hivyo bosi wako sikakutoa kazini. Maana wizi, nani anataka mwizi? Hata sisi wenyewe hatuwezi tena kukupa kazi kwetu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa namna gani? Unaenda kufanya umalaya? Utaenda kufanya nini? Wewe unafikiri nani utaenda kufanya nini epi? Wewe unafikiri sasa hivi kazi umeshindwa kufanya, umeanzisha tabia hizo za wizi, bosi wako kakufukuza, sisi kituo cha Wadada Center pia tunakufukuza. Na actually sio tu kukufukuza, wewe unajua toka umekuja hapa kwa ripoti ya wizi, mimi nilisema msimamo wangu ni wewe upelekwe jela. Kwa hiyo hayo ndio maisha uliokuwa unataka. Hicho ndio kilichokuleta huko.
Hapana.
Kwa hiyo mpaka sasa hapo yani umejifunza nini? Yaani kuna nini kwenye kichwa chako unachowaza kutokana na hii haya uliyoyafanya yaliyotokea?
Sasa kwamba wizi sio tabia nzuri. Wizi sio tabia nzuri.
Wizi sio tabia nzuri. Ni kweli, si unaona sasa kilichotokea, umeaibika. Msichana mzuri sana lakini aibu. Aibu kule kwa mabosi wako, umeishi nao vizuri sana wanasema. Vizuri wanasema katika wasichana tulio hapa wewe ndio msichana mzuri kweli. Imagine hiyo sifa yote nzuri umeiondoa. Imagine bosi wako anaposema kwamba wewe umekuwa dada mzuri kwao kwa kipindi chote cha mwaka mzima, maana ulikuwa umebakisha mwezi mmoja. Unajisikiaje? Bosi wako akasema nimenipa msichana mzuri kuliko wadada wote, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri, eh? Lakini sasa hivi umeenda kutia madoa ya wizi. Kwa hiyo sasa hivi mtu anakuona anasema huyu dada ndio mwizi, huyu si ndio yule mwizi aliiba $800 kwa bosi wake. Unajisikiaje?
Vibaya.
Sasa ndio hivyo. Usipo, yani kwenye maisha, yani kabla hujafanya kitu, waza matokeo ya hicho kitu. Ukienda sasa hivi ukalalalala na wanaume, maana umeshatoka kwenye kazi ya ajira, utaenda huko, maana ili uweze, una smartphone, si ndio? Una smartphone, si una simu kubwa, unaingia TikTok, unaingia, ndio unaenda kujifunza wizi huko. Lakini ili uweze kuendelea kupata hela za kuweka vocha, wewe ni dada mrembo, uendelee kupata hela zako wewe za kujikimu. Kama hauna ajira, lazima utaenda kudanga. Utatafuta tu wanaume wa kukupa hela. Kwenye wanaume waza utakachopata. Utapata maradhi, utapata mimba, watoto. Sasa hivi wewe una mtoto? Una mtoto eh? Sasa uwaze utakapokuwa na mtoto ukiwa huna kazi, huna biashara, mwanaume akikwambia anakuoa ni uongo. Sasa hivi wanaume sasa hivi angalia wasichana wenzako. Sawa eh? Ukipata mwanaume ambaye atakwambia sijui atakuweka ndani, atakuhudumia kwa kila kitu, angalia wasichana wenzako mitaani kwenu, huko mitaani kwenu, huku kote unakutana na wadada wana watoto wametelekezwa, na wao waliambiwa maneno hivyo hivyo. Kwa hiyo namna ambavyo wewe ulikuwa tayari unatakiwa kujikomboa ni kwa kufanya kazi. Mimi nilikuwa, wewe una miaka 19, umekuja na miaka 18. Mimi nilianza kazi za nyumbani nikiwa na miaka 15. Nilikuwa mdogo zaidi yako. Lakini sikuenda kwenye tabia za wizi, uhuni, umalaya, ukahaba, hapana. Uongo, hapana. Nimefanya kazi zangu mpaka nimefika hapa. Na mimi nilipata mtaji nikafanya ujasiriamali nikafika, lakini sijawahi kuiba cha mtu. Na sitarajii kuiba cha mtu. Sitaki tabia zozote ambazo zitachafua brand yangu. Ndio maana mimi ni mkali sana. Dada akiiba anaharibu brand yangu. Mimi sikujui. Umeelewa? Sikujui. Nawaita wasichana ili wenye tabia njema, wenye maadili mazuri niwasaidie kuwaonyesha njia niliyopita mimi na nyie mweze kufanikiwa. Na ninawakanya tabia ambazo mkienda kufanya zitawaharibia. Na hii wewe umeenda kufanya imekuharibia. Hii tabia ya wizi ulienda kufanya imekuharibia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hapa hatuwezi kukupa tena kazi. Umeelewa? Ila umepata mabosi wazuri sana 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 ambao mabosi wako wale.
Nisamehe.
Yani uwashukuru mabosi wako. Mabosi wako. Umepata mabosi wazuri, ulichowafanyia ni kitu kibaya sana. Tumewashawishi, mimi sikudanganyi. Mabosi wako mimi nimewashawishi tukupeleke polisi, mahakamani ili mkafungwe. Mabosi wako Washukuru. Ufanyaje? Washukuru. Kwa sababu mimi sio mimi nilotoa msamaha. Huo msamaha umetoka kwa mabosi wako, sio mimi. Mimi sisamei mwizi. Kwa sababu hapa tutaharibu. Hii sehemu imesaidia maelfu ya nani? Ya wasichana. Na mimi inanisaidia, sio tu nyie. Mimi pia ni kazi yangu. Wewe umeenda kuharibu kazi yako, mimi siwezi kuharibu kazi yangu. Hii ni kazi yangu mimi. Kazi yangu inayonipa kula, inayonipa chakula changu mimi na watoto wangu na familia yangu. Siwezi kukubali kuiharibu. Siwezi kumchekea mtu yoyote ambaye atakuja hapa aiharibu kwa namna yoyote. Kwa hiyo huo msamaha haujatoka kwangu. Yaani wewe ulikuwa unaenda jela vizuri kabisa kwa sababu ya ushahidi, kila kitu kipo wazi na wewe mwenyewe unakiri kabisa hela za watu umezichukua. Ulikuwa unaenda zako Segerea kaungane na mwenzako. Ila washukuru mabosi wako. Na hicho kitu ulichowafanyia ni kibaya sana, yani ni kibaya sana. Ni kibaya sana. Yani imagine watu umewafanyia huo ubaya bado wamekusamehe. Ila sio mimi. Sisi hapa Wadada Center hatusamehe, yani hatuwezi kukusamehe kwa wizi uliofanya wa kutuharibia kituo chetu, hatuwezi kukusamehe. Na wadada wote ambao wanataka kuja kwetu wasije na hizo tabia, kwa sababu sisi hatuta tolerate. Ukipata mtu ambaye mimi nimegombana na bosi wako kabisa, nikamwambia nyinyi sasa ndio mtasababisha watu waendelee kufanya uwizi. Kwa sababu usipochukuliwa hatua kali, unaweza siku nyingine ukaiba. Kama umeweza kuiba pale, si unaweza kukutana sehemu na mtu tena ukaona hela za mtu ukachukua. Lakini ungepelekwa angalau jela kidogo ukakaa, ungejifunza. Kwa hiyo Epi, mimi sijapenda tabia uliyofanya. Sijapenda tabia uliyoifanya. Na haya ni matokeo. Bosi wako yani anakuhurumia sana, lakini wewe mwenyewe hujihurumii. Kwa hiyo haina maana yoyote. Wewe unahurumiwa na mtu baki, wewe hujihurumii. Ungekuwa unajihurumia ukawaza kwanza wazazi wenyewe ulionao. Wazazi wenyewe umetoka kwa wazazi walio paranganyika. Hakuna cha mama, hakuna cha baba aliweza kukulea. Umeenda kulelewa na bibi, si ndio? Ulitakiwa ukae kwa adabu na heshima, hata urudi, yani hata useme kwamba siku moja nirudi nikamwangalie bibi yangu, si ndio? Lakini unafikiri bibi yako akisikia huku umeiba atajisikiaje? Atajisikiaje?
Vibaya.
Wakati wewe mwenyewe hiyo vibaya hata huna habari yani. Haya, mimi kazi yangu hapa ni kuwafundisha Kuwafundisha bila hata mimi kwenye huruma ya kinafiki sina. Mimi na huruma ile ya ukweli kwamba kafanye kazi, tafuta hela. Kwa sababu bila hivyo hakuna binadamu atakaye kuhurumia. Hiyo ndio huruma yangu. Fanya kazi kwa sababu utajiri unao, Mungu ameshakupa akili na nguvu. Fanya kazi, nenda kafanye kazi, pata hela. Mimi hiyo ndio huruma yangu, kuwaelekeza njia sahihi za kupita. Lakini hizi huruma za kinafiki nafiki, mtu umeiba nikuhurumie, sio kweli. Nitakuwa sikusaidii. Umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wetu ushukuru umenusurika kutoka kwa bosi wako. Bosi wako ndio amekatakata kata kwenda kupeleka kwenye vyombo vya sheria mahakamani huko ili ukapate kifungo chako. Ni bosi wako, sio sisi. Yaani nimemuomba kweli kweli, nikamwambia hapana, mimi sitaki kuharibiwa brand yangu. Dada yote anayekuja hapa anaiba, tunataka mabosi ambao watatupa ushirikiano, tuwafunge. Wakifungwa watajifunza. Sawa, eh? Bosi wako ndo kakusamehe. Sasa endelea na hiyo tabia, utachomwa moto matairi. Si unajua vibaka wanachomwa moto? Inawezekana yeye sasa hivi anafikiri amekusaidia, kumbe ndo anafuga wizi. Wewe utaona sijafanywa chochote, sijafungwa. Lakini sisi kama Wadada Center, wewe ukija hapa ukifanya ujinga tunakuweka kwenye mtandao. Sawa? Ili hiyo labda adhabu ya kwetu ni hiyo. Ukifanya vizuri tutakutangaza vizuri. Ukifanya vibaya tutakutangaza na ubaya wako. Sawa? Kwa sababu sisi tunataka kuonyesha jamii yetu kile tunachokisimamia, kile tunachokiamini. Kama tunawafundisha maadili, basi hayo maadili myafuate. Yule asiyefuata yeye sasa itamgharimu yeye, sio sisi. Kwa hiyo wewe nenda ukamshukuru bosi wako kama utaacha, yani umshukuru bosi wako. Kama utaacha wizi, haya. Lakini kama utaendelea nao, nakwambia leo bosi wako huyu kakuachia, utakuja kupata kifungo kikubwa zaidi au utapata madhara makubwa zaidi. Kama tunavyoona vibaka Wanaochomwa moto huwezi jua, labda mtu kakanywa kakanywa kakanywa, mwisho wa siku anawekewa tairi anachomwa. Kwa hiyo wewe sijui, na ulikuwa umekuja kwenye njia sahihi ya mtoto wa kike kujijenga kiuchumi, unafanya kazi zako halali, unatengeneza hela yako taratibu bila tamaa bila nini. Sasa hivi unarudi zako mtaani, sijui kama utaenda kupata kazi. Ukipata kazi kwingine uache wizi kama utasikia. Usipoacha wizi kitakukuta kitu kikubwa zaidi. Hizo ni kanuni za kimungu. Sawa? Usipoacha kitakukuta kikubwa zaidi. Hili ni dogo. Kama ulikuwa ndio unajaribisha, Mungu kakuumbua na kukuonyesha kwamba wizi ni kitu kibaya. Sasa ukiendelea utapatwa na makubwa zaidi. Mimi nimemaliza.
Asante. Asante.
Asante kwa kitu gani?
Kwa kunifundisha.
Kwa kufundisha. Haya, kama utayazingatia, maana kuwafundisha sinawafundisha toka mwanzo mnapokuja hapa. Toka mnakuja hapa nawafundisha. Lakini ukitaka kusikiliza mafundisho yetu, umeenda umefanya ya kwako, ndio hayo yamekuumbua, yamekuanika. Kwa hiyo kama haya utayasikiliza, yatakusaidia. Usipoyasikiliza hakuna shida. Utakuja kupata tatizo kubwa zaidi ya hili ambalo umelipata sasa hivi. Kwa sababu hili ni tatizo. Mtoto wa kike unatolewa kwa wizi. Sio kitu kizuri, si ndio? Haya, nimemaliza.